Hello guys, it's your girl Fay na leo tuko maeneo fulani. So guys, nimekuwa nikipita pita pale nikaona mambo ni mengi, masaa ndio machache. So kuna huyu msichana ameuliwa huko Lang'ata, na huyu msichana aliuliwa na wakaboil nyama zake, wakaenda na sehemu zingine, sijui walikula ama walipeleka wapi, na msichana hizo nyama zingine zikaenda zikatupwa pale Lang'ata. Mi nataka kuwaambia wasichana wetu mjue, nowadays wanaume wako Freemason, wanaume wameshaingia Illuminati, wanatumia wasichana kupata pesa. Na wanaume wengi wametoka Nigeria, wanaume wengi wametoka Nigeria, wengine ni wazungu, wameingia chama na kutoa wasichana wetu kafara. Mademu wa Kenya sana sana ndio wanatolewa kafara, kwa sababu hao wa Nigeria wakikuja Kenya wanatafuta demu, unaanza kudate na yeye, alafu mwisho wa siku yeye kumbe anataka kutoa kafara. Anakudanganya, anakupea pesa, anakupea 50,000, 100,000, lakini anataka kukuua. So wasichana mwache kudanganywa na wanaume. Yaani mtu unaua mtu, unamboil. Wanakula nyama zingine, wakachukua. Mi nataka tu kuwaambia hii chama yenye wanaume wameingia au wa Nigeria na wazungu, hii chama inakuanga ni wanaitishwa macho, kidney na sehemu ya siri, na wengine wanaitishwa hata kichwa. Sasa huyu msichana ameuliwa na hizo nyama wakaboil na wakaenda nazo, zingine wanaambiangwa wakule. Watu washa join chama mbaya na kutafuta pesa na wasichana wa wenyewe. Wewe uko hapo unasema niko na Mnigeria ananilipia rent ya 200,000 Kilimani, Ama Karen, lakini ujui amekuamulia aje. Imagine unaweza kaa na msee, unaweza date na mtu hata mwaka mmoja hujawahi ona akiwa na shida, lakini huyo mtu kitu yenye amekupangia ni Mungu anajua, ni Mungu na yeye anajua. So madem, mjichunge sana. Madem, tafadhalini mjichunge. Hata hao madem wenye wanauliwa, huwezi sema eti ameenda akapatana na mtu ajui, wakaamua waende wakalale pamoja. Huwezi sema hivyo. Hao wasee wanajuana. Na wengine unapatanga hata washaka, hata mwanaume anaweza kaa na wewe 5 good years, na kumbe yeye amekupangia kukutoa kafara. Mademu hapa, guy, mademu wanatolewa kafara. Nowadays wanaume wanaua mademu. Wameingia chama mbaya. Wanaume wameingia chama mbaya. Wameingia huko Freemason. Wameingia Illuminati. Wakikuja Kenya, mtu anatafuta demu, anamspoil na kenye unataka. Na si mademu tunapendanga do. Tunapenda pesa. Hakuna demu mwenye anaweza sema eti hapendi pesa. Kila msichana anapenda pesa. Nikiwa mmoja. Lakini saa zingine unaangalianga una date na nani. Kwa sababu nini? Au wanaume wengi wenye una date na wao, mtu anakuspoil, anakupeleka out, anakubuyia kenye unataka, anakufanyia kitu yoyote yenye unataka. Wengi hawana nia mzuri. Wengi wanataka kukutoa kafara. Na anaweza kaa na wewe hata 2 years, hata 5 years, na kuja akutoe kafara. Kama yule msichana mwenye alikuanga anajiuza. Huyu dem alikuanga anajiuza hapa Umo. Msichana alienda akapatana na jamaa fulani ako na do. Anaishi Karen. So huyu dem wakaenda na jamaa kwake, na vile alifika mwanaume akamwambia, ujue kenye kimekuleta hapa si hiyo, kitu yenye imekuleta hapa nitakuonyesha.
So huyu msichana akaambiwa kitu yenye imekuleta hapa yenye unafikiria si hiyo, utafanya vile nitakwambia. Huyu msichana aliingizwa kwa nini room, bedroom, akapata kuna fridge kubwa, fridge kubwa. Dem akauliza jamaa, na fridge inafanya nini huku bedroom? Jamaa akamwambia tulia msichana, tulia jameni, nikuonyeshe mambo. Kufungua fridge alipata vichwa za wasichana zimewekwa kwa sahani, na akaambiwa kitu imekuleta hapa ni uchukue hizi vichwa upake makeup, nitakulipa 70,000 saa hii. Na jamaa akatumana makeup, akanunua makeup kila kitu. Si unajua makeup inakuanga na color. Mtu kama mimi niko na makeup yangu. Kila mtu anakuanga na color yake. Akanunua color zote za madem juu kuna wale weusi, kuna ma light skin, kuna kama hii color yangu nini chocolate. Unaona? We msichana akafikiria akatae. Jamaa akamwambia ukikataa hata wewe utaingia hapo. Ilibidi dem awapake, akapewa hiyo 70,000 na akaenda. Tangu hiyo time msichana aliachana na hiyo kazi ya kujiuza kabisa, aliachana nayo. So mi nataka kuambia siku hizi kumeharibika, na siku hizi watu hawataki kuchoka. Nowadays wase hawataki kuchoka, wanataka kutumia tu damu ya mtu, damu ya mtu wapate do. Wanaume wameamua kutumia damu za watu wapate pesa. So ni wewe mwenyewe ujiangalie, ujichunge. Wewe msichana uko hapo unaniwatch, ujichunge. Nowadays wasichana wanauliwa kama kuku na watu hawajali, wanaume hawajali. Unasikia dem amepatikana Thika, ameuliwa kwa nyumba fulani. Dem amepatikana place fulani, ameuliwa. Dem ametupwa. Sa huyu ni mwingine ameuliwa Lang'ata na wakaboil hizo nyama, na sehemu zingine hata haziko. Sehemu zingine hazipo, wameenda nazo. Sijui wanakula ama wanatumia kutengeneza hizo nini, hizo dawa zao. Juu nimewaambia kitu yenye sana sana wanatakanga, kama ni dem wanatakanga matiti, wanataka sehemu ya siri na macho ama kichwa. Yaani siku hizi imekuwa yani kuuana ni kawaida. Watu wameamua kuua watu ndio wapate pesa. Hawataki kuchoka. Mtu akiitwa job haezi fanya, anataka tu aingie kwa mashetani, amalize wasichana. Sana sana unaona wanaume wengi wakiingia hizo chama unapewa masharti, na hii masharti ukifuata ndio unapatanga pesa. Utaendesha gari yenye unataka, utavaa vile unataka, Utanunua nyumba zenye unataka, mansion, Na damu za wasichana. Ndio maana unaonanga unaweza pata mwanaume ana date na wasichana more than 10 na ajali. Juu anaenda akichukua nyota ya kila msichana. Nyota ya kila msichana anachukua nyota, na huyo msee anaweza kupea kitu yenye unataka. Hadi ukitaka shamba akubaie, atakubaia. Why? Juu amechukua nyota yako. Wanaume wengi wana date wasichana wengi juu wamepewa hizo nini? Wamepewa hiyo masharti. Kazi yako utakuwa tu na date wasichana, na hao wasichana utakuwa unachukua nyota zao. So akikuja kwako anachukua nyota yako, anaenda kwa mwingine. Amewashikanisha wote, wote, amewapanga line more than 10, hata wengine more than 20, na hawajali. Hawajali. Nowadays kumekuwa kubaya, ni wewe msichana ujichunge.
Wewe msichana ujichunge, wewe msichana uko hapo. Tukianza na mimi. Ni dem pia. Najichunga. But nowadays kumeharibika. So watu wameamua kupata pesa na damu za watu. Wanafanyia wengine kafara. Una date na msichana, masharti yenye umepewa, unaenda unamfanyia vile umeambiwa. Na utafanya juu unataka pesa, juu anataka doo, lazima tu huyo msee afanye kitu yenye ameambiwa. Utashtukia umedate na mtu more than 5 years, but anakuja kukumaliza na hujui, hujuangi. Sana sana hawa watu wanaspoiliwa eti, nimekutumia lunch ya 100K, lunch ya 2000. Oh my God. 200,000. Achana na mambo ya 2K. 2K ni hustlers bana. Huyo ni hustler huyo. Kuna madem hutumiwa 500,000 ya breakfast. But huyo msichana kitu ya kwanza ajui nyota yake ilichukuliwa. Nyota yake ilienda, ndio inatumika na yule msee. Nyota ilienda na ajui. Yeye anaona, yeye anasemanga, mimi niko na boyfriend ama niko na my man, niko na boyfriend mwenye, ako na do, nikitaka hata mita atanipea, nikitaka hata nini atanipea, hata nikitaka kuenda Dubai atanilipia. Lakini amechukua nyota yako. Amechukua nyota yako. Anatumianga nyota yako kupata do. That's why haezi kukunyima pesa. Na hakuna siku utamuomba pesa akutumie pesa kidogo. Why? Ana benefit kutoka kwako. Vijana wameamua hawataki kazi, hawataki kuchoka. Vile unakaa tu hapa ushoot content yako vizuri, uteseke ukiupload nini hapo YouTube, hakuna views, hakuna nini. Wengi hawataki hiyo. Wasee wengi wameamua kaa mbaya mbaya, nitumie damu ya watu nipate do. So mambo iko hivyo. Wasee wameamua kutumia damu za wasichana wapate pesa wanaume. Ndio maana huyo msee hadi ukimuitisha 10,000 emergency anakutumia. Wewe unasema, unakaa hapo kwa nyumba ukiambia mademu wengine niko na chali mwenye ananisaidia, but ni bure kabisa, anakutoa kafara. Mi sijasema wanaume wako na do ni wabaya, but angalia mtu mwenye una date na yeye, mchunguze kwanza. Juu sahi hauta date na mtu mwenye pesa yake si ya kawaida na ukose kujua, utajua. Si kama madem tunajuanga. Huyu msee, lazima tu nichunguze hii pesa ni aina gani, ametoa wapi? Unapata na boy ako 20s but ni millionaire. Lazima uchunguze pesa imetoka wapi, ametoka family iko na do ama kumekuaje, alianza wapi? Kuna wenye wamebarikiwa, Mungu anakuonekania, umetoka background ya shida but Mungu anakuonekania. Lakini wengi wa siku hizi nowadays wameamua watumie damu za watu. Unakaa hapo umekonda, lakini mtu anatumia damu yako, anakupea kenye unataka. Nimejionea maajabu. Mi nimekuja tu kuambia mademu, mazee, mjichunge. Juu wanaume wameamua kutumia damu, wameamua kutumia damu za mademu kupata pesa. Wameamua kuua wasichana na hawajali. Imagine unajua mi hushangaa, dem anajitolea, anakupenda. Unapenda huyu msee tu ile 100%. Unampenda, unamtrust. Unajua love ni kitu ingine tricky sana. Lazima ujitolee. Lazima ujicommit. Unaona?
Alafu huyu msee mwenye unajitolea kwake, kumbe yeye ako na nia mbaya. Mmekuwa mkidate sana, mmekuwa mkidate, kumbe yeye kuna kitu anataka. Kwanza anachukua nyota yako time mmeshikana, anakushika akili, unampenda yako yote. Anakushika akili, unampenda 100%, hautawahi muanya, hautawahi fikiria kama lazima dem akatiwe. Hakuna msichana kwasi ukitembea, hakuna msichana atakosa kuongeleshwa, lazima tu unakatiwa. But huyo msee ukishikana na yeye, hata ukatiwe na wanaume wanakaa aje, huwezi waona, ni yeye tu unaonanga. Why? Alichukua nyota yako, akakufunikia mahali alikufunikia, mwishowe anakuja kukumaliza. Atakuja kukumaliza. So maboys wengi wako hivyo. Unapatanga unaona tu huyu msee, yeye ndiye anafaa kwa maisha yangu. But huyu msee, huyu jamaa yani alichukua akili yako, akaifunikia mahali. Akachukua nyota yako, anatumia kupata do. Mwishowe, juu unamtrust, unaweza enda kwake umalize hata one week, umalize hata one month. Unajua ukiingia kwa relationship, lazima tu utajitolea. Utaenda tu kwa huyo msee umalize na yeye one week, mtravel, umalize hata wiki, siku tatu. Kumbe huyu msee anataka kukumaliza, anataka kukuchinja. Na siku hizi wanachinja watu kama kuku, hawajali. Ye bora pesa. Nowadays vijana, maboys wanataka pesa. So mi nataka hii kitu, by the hii kitu inauma sana, ni mbaya sana, ni mbaya mazee, ni mbaya. Yaani msichana wa mtu anajitolea na kupenda, we uko tu hapo na ujinga yako, eh? Yaani hata hauna huruma, hauna utu, unaenda unamchinja ndio upate pesa, uendeshe magari kubwa kubwa. Unajua siku hizi watu hawajali, wanasema mi siwezi kufa maskini. So maboys wengi wanasema mi siwezi kufa maskini, heri niue wasichana wa watu nipate pesa, niendeshe gari yenye nataka, nikae maisha yenye nataka. Na wewe msichana uko hapo, wewe ujiulizi, huyu boy mwenye ananipeanga 100,000, ananipeanga pesa mingi, ananifanyia kitu yenye nataka. Hii pesa ametoa wapi na ako na nia gani? Unafaa ujishughulikie. Nitawaambia hadi lini? Jishughulikie, jishughulikie, jijue, jielewe. Before udate na mtu mwende far, jielewe. Angalia maisha yako, jipende kwanza. Acha kujitolea hivyo, jipende kwanza. Hii kitu inauma, hii kitu imetokea pale Lang'ata. Msichana amechinjwa, nyama zake zikaboiliwa, zingine haziko. Na wakaenda hapo, sijui walirusha pale nini, kwa ile makaburi ama ni wapi, kwa hiyo gate ya makaburi hapo, wakarusha hapo. Yaani hii ni mbaya, watu wamejitolea kutumia damu za watu kupata do. Tuombeni sana. Guys mazee, make sure umesubscribe, umefinya kengele hapo chini. Road to 5000. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Guys, wasee wangu mjichunge tafadhali, mjichunge. Sasa ni kumekuwa kubaya, kumekuwa kubad, yani wasee wamejitolea kutumia damu za watu mazee. Na ni mbaya, yani hata hawana utu. Hawana utu. Anyway, acha tumalizie hii video hapa, tupatane tena kwa next video. Bye bye guys.